Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Mheshimiwa Shumbi Mkumbo, tupo naye hapa kuzungumza naye kuhusiana na Singida Black Stars. Wamefuzu hatua ya makundi, furaha yao ni ipi kuelekea kwenye michuano hii kwa mara ya kwanza kabisa? Mimi naitwa Kaina, hii ni PMTV. Hakikisha kwamba unajiunga na PMBet kwa ajili ya kubashiri michezo yote, lakini pia kucheza michezo ya kasino kupitia website yao ya pmbet.co.tz. Mheshimiwa, heshima yako.
Mimi kwa jina naitwa Shumbi Mkumbo. Nashukuru sana kwa kwanza mtangulize Mungu kwa vijana wangu wamefuzu vizuri. Tulikuwa tunaangalia mpira hapo jana hapo mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Na cha kwanza wanajitahidi, wanastahimili nguvu zaidi kuongezewa. Mimi kama kwa naangalia kwenye benchi hilo la mambo yalikuwa yanaenda vizuri, japo walianza na wao walianza na wale wenzetu walianza na goli la kwanza, kaona labda mambo vyote atakuwa mabadilika, baadaye tukaenda enda vizuri tukapata magoli matatu.
Ndio. Hongereni sana, naona mlifurahi sana jana.
Nilifurahi sana yani, kwa ujumla hatujalala usiku, tumeshangilia ushindi.
Hujalala? Niambie mheshimiwa. Moja nao ulikesha nao vijana.
Tumekesha nao vijana, tuko vizuri. Nawashukuru sana, wako vizuri, tunaendelea vizuri nao.
Ndio. Sawa. Rais wa timu au tuseme mlezi wa Singida Black Stars Mheshimiwa Mwigulu, yeye mara zote huwa anasema anaiona mbali sana sana Singida Black Stars. Pengine nyinyi naye pia kama viongozi kufikia hatua hii ndio mwanzo wa yale maono ama ni vipi?
Mimi kama kaka yake naiona ni zaidi ya yeye.
Nilitamani kuuliza hilo kwanza. Maana nilivyoangalia tu nilivyokuona nikasema, mbona kama mheshimiwa huyu.
Naona yani huyu chui mweusi huyu yani ni hatari kupita kiasi, yani kupita simba.
Ndio. Ana ukali sana.
Ana ukali hapo, anajua kunyemelea, yani anajua kupanda mti, hata kama umeukata yani anaupanda.
Ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu wewe ni mkubwa, ni kakake.
Mimi ni mkubwa, yeye mdogo. Mdogo wangu.
Ni brother kabisa.
Ni brother kabisa
Kwa hiyo upo walipo timu ya Singida na wewe sasa hivi unaangalia nini maendeleo yao.
Yani hapa nilipo yani sawa kama ni nawaangalia wanangu kabisa yani.
Na wewe ukiwepo.
Ni waamini kiwemo.
Sawa, niambie nyinyi maono yenu kama ambavyo nimekuambia namna ambavyo tunasikiaga akizungumza Singida, na wewe pia una lipi la kuzungumza kuhusiana na Singida Black Stars?
Kuhusu na Singida mimi nawaombea tu tusonge mbele zaidi ya hiyo hapo tulipofikia.
Ndio. Na pengine labda tutegemee kitu gani kutoka kwenu nyinyi kama wale ndio wenye timu ama mnaijua vizuri? Kitu gani zaidi tutegemee kutoka kwenu?
Ushindi zaidi.
Ushindi zaidi tofauti na huo.
Tofauti na huo tutegemee ushindi zaidi kutoka na tunaenda makundi.
Mnaenda makundi kwenye michuano ya CAF.
Tunaenda makundi.
Mnawaambia nini mashabiki wa Singida na Watanzania wote?
Washabiki wa Singida tunawaambia ili watuzidi kutupongeza.
Jana ulipata bahati ya kuzungumza na Mheshimiwa Mwigulu, pengine baada ya kufuzu. Najua hakupata nafasi ya kuwepo.
Ilikuwa tuzungumze naye lakini sasa kupata nafasi ya kuongea naye.
Furaha yake ilikuwa kiasi gani?
Furaha yake ilikuwa kubwa na sisi pia furaha yetu ilikuwa kubwa sana.
Ndio. Amezungumza chochote kile, ahadi nini amesema kuelekea makundi au ndo surprise?
Lazima azungumze hadi sio supply.
Ndio.
Sawa.
Sawa. Watu wengi wamezoea kuiona Simba, Yanga ndio mara zote wakiwa wakienda huko. Safari hii Singida inaenda huko. Kipi sasa mnakizungumza?
Pale ni sawa yani kama una yani miji yote, una miji miwili, si unatembelea tu Singida na Dodoma, unaenda miji yote.
Ni kawaida.
Ni kawaida yani unaenda Yanga, unaenda Singida Black.
Ndio. Wanasifia benchi la ufundi ni nzuri sana chini ya Mwalimu Miguel Gamondi, pengine ndio limeleta mabadiliko na maono makubwa haya. Nyinyi kwenu mnazungumza kuhusiana na Mwalimu Gamondi kutoka kuja kwake, tunaona mmechukua kombe la michuano ya CECAFA, sasa hivi mmefuzu hatua ya makundi michuano mikubwa kabisa ya kimataifa.
Na mwalimu hana shida, anafundisha vijana vizuri, anaendelea vizuri, hamna shida kabisa kwa undani.
Chama jana umemuona.
Jana umeona alikuwa anafanya mambo.
Amefanya mambo.
Anafanya mambo.
Sawa, shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.